Mshindi anayemzidi mwenzake mbinu ndo anayefanikiwa.
Lawama zinaenda kwa nani sasa?
Labda wewe unaweza kumpelekea lawama zako nani?
Lawama kiukweli, siwezi kumpa mtu lawama kiukweli, kwa sababu kila mtu kacheza kwa jitihada zake. Huwezi kumlazimisha mtu acheze vile ambavyo mimi nataka.
Ndio.
Umeelewa? Kila mtu ana uwezo wake ambao kabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu cheza hivi cheza hivi wakati kiwango iko hapa.
Ndio. Ndio. Mashabiki wengi kule walikuwa wanashangilia sana watoto wa Yanga B baada ya kuingia, manake na wengine wakasikika kusema kwamba bora wangechezeshwa hao, manake kama wale wengine labda masini walituzingua.
Ni bora kwa nataka kusema kwamba waliposema kwamba ni bora kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa kuliko wale wa mwanzo. Ndio pale nilipoongea kwamba kila mtu anacheza kwa kiwango ambacho anacho.
Ndio. Kwa hiyo wewe haikuumizi kwa jinsi ya matokeo na timu kubwa kama Yanga?
Haijaniumiza kwa sababu haisaidii chochote. Kwa sababu wachezaji wetu wako likizo, hivyo kawaida yani.
Lakini si mlisema mnataka ubingwa kwenye Kagame, haikuumizi tena?
Hakuna mtu ambaye anaenda kushiriki kitu aseme hataki. Kila mtu anaposhiriki anataka. Kwa hiyo unapofeli unajipanga kwa mara nyingine tena.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao labda wanalalamika, labda wanaona kama timu yao imefanya vibaya?
Mimi ninachotaka kuambia tu watulie, msimu unaoanza na nafikiri tutafanya vizuri. Sidhani kama kupanic itasaidia chochote, kutukana wachezaji itasaidia chochote, kwa sababu ndo imeshatokea, utafanya nini? Kutukana isaidini sana sana, utashusha tu brand ya timu, yaani utashusha tu wachezaji wako, utatoa thamani na kwa sio vizuri.
Usajili wako wa msimu huu utakuwa dafu wakina Makambo, Fiston Mayele.
Kabisa, na ubingwa lazima. Kabisa, yani ubingwa mwakani lazima. Simba labda nafasi ya 4 ya 5.
Kwa nini unasema lazima? Hamtaanza kulia tena marefa?
Sasa sio kwa usajili huu wa Yusufu Muhiru Fiston Mayele.
Mas jamaa, naomba niseme hivi, hatulii na marefa. Hapana, sisi hatufikirii kulia na marefa, tunafikiria kuwachezea Bundesliga.
Bundesliga.
Kwa sababu mchezo ule ambao wa performance ambayo ya Yanga, mfano mdogo, angalia Yanga hii ambayo iliyopangwa leo, ambayo yeye mnajua na madhaifu, wachezaji wengine wameshakata tamaa, lakini sio kitu cha kutisha sana, hiyo vitu vipo katika performance. Kwa hiyo niseme Yanga kama Yanga kwa kipindi hiki ambacho kinachoelekea msimu huo unaoanza, Yanga sio ile tena. Yanga itafanya mambo makubwa sana.
Utofauti wake utakuwa ni nini na msimu uliopita ukilinganisha?
Utofauti yake kwanza, ujio wa Makambo. Yanga tulimuimba sana Makambo, tunamtaka Makambo, tunamtaka Makambo. Huyu hapa ameshaingia, ametuletea Mayele, kuna kina Juma Shabani hao wengi tu ambao tutafurahi sana. Na vile vile na Yanga unajua tena Mukoko Tonombe akipata mafundi Tuisila utamwambia nini? Acha bwana.
Wanasema takwimu za Makambo Uloya hazilizishi sana. Huoni kama atakuja kufeli? Manake mtashiriki michuano ya klabu bingwa.
Hapana, hawezi kufeli. Sio sasa sana kufeli shule. Ukifeli shule hawezi kufeli maisha. Kwa hiyo Makambo kukosa kule kufanya vizuri haipelekei kushindwa kufanya vizuri Tanzania, kwa sababu ile rekodi peke yake inambeba, inamkumbusha mazuri aliyoyafanya, inamkumbusha magoli alikuwa akiyafunga, inamkumbusha jinsi gani alikuwa anaipatia ushindi timu ya Yanga. Kwa hiyo mimi niwaambie, kwa ujio tu wa Makambo, wachezaji wote watakaa kea.
Mbona ujio wa wajibu utaji hapo? Manake ndio mpiga assist kwa Makambo.
Umemtaja Ajibu, asante. Ajibu huyu bwana ni mtu muhimu pia katika timu yetu, lakini pia wache watakomtazama kwamba anapaswa kuwepo katika timu yetu awepo. Watakosema hasiwepo asiwepo, kwa sababu aliwachanganya kidogo wengi.
Wewe binafsi.
Mimi nasema kwa wachezaji wetu wa TZ hao, kwa sababu wengi busara hawana, tuwe wepesi kwa samehe tu.
Shukrani.